Mimi ni nani nikwache uende? Haiwezekani, haiwezekani, oh. Nadhani niliumbwa mradi tu nikupende, na uniite hani, uniite. Love and Pain, mapenzi na maumivu, ni simulizi yetu mpya kabisa. Ndio simulizi ambayo tunakwenda kuianza muda huu ndani ya makala Simulizi. Imeandikwa na Hamza Ngondo almaarufu kama Hamza Stories. Namba yake ya simu ni 0765 55 56 41. Ni simulizi mpya kabisa ndani ya makala Simulizi na ndani ya mahali popote pale. Inatoka katika mikono ya Hamza Story na nakukaribisha sana mwana makala Simulizi ili uweze kupata sehemu hii ya kwanza na muhimu kabisa. Nakukaribisha sana mimi nikiwa nimejiandaa kabisa kunena na wewe ndani ya studio zetu hizi za makala Simulizi. Lakini pia vile vile bana, mimi nikukumbushe tu kwamba kama itatokea kwamba wewe ni mgeni katika channel yetu hii, basi bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, liko chini ya video hii, mkono wako wa kulia hapo chini hapo ukiangalia utaona neno limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno ili uweze kuwa mwanafamilia ndani ya makala Simulizi, na kwa kufanya hivyo kutakufanya uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi zetu mbalimbali na makala mbalimbali ambazo tutakuwa tunakuwekea hewani kila wakati. Basi ninayekuletea simulizi hii si mwingine ni mimi BHB wa makala Simulizi, na kukaribisha sana tuanze kwa pamoja. Simulizi ni Love and Pain. Karibu sana. Usiku mmoja mwanaume mmoja alikuwa akitoka hospitalini. Alionekana kwenda hapo kwa ajili ya kumuona mtu mmoja hivi ambaye aliyekuwa anamfahamu sana. Tena alikuwa ni mtu wake wa karibu sana kwake. Mwanaume huyo alionekana kuwa mwenye mawazo fulani kichwani hivi. Alikuwa na mawazo fulani hivi kwa kumtazama tu. Sasa bana, alikuwa amevalia koti la suti na jinsi, alafu chini akiwa amevalia raba yake fulani hivi kali sana ambayo ilikuwa na mng'ao mzuri wa kuvutia. Ilitosha kabisa kujiridhisha kuwa mwanaume huyu alikuwa na hela za kutosha kabisa. Tembea yake ilikuwa ya taratibu mno. Ukimtazama vizuri utagundua kwamba alikuwa na vita kichwani pake. Na alipofika kwenye korido aligeuka na kutazama nyuma, kisha alitaja jina moja tu. Mandi. Alilitaja jina hilo kisha alihema kiasi. Kisha aliendelea mbele kuelekea mlango wa kutoka katika hospitali ile mahali ambapo ulipokuwa. Alikutana na nesi mmoja hivi akiwa amebakisha hatua chache sana kutoka pale. Nesi huyu bana alimuita yule mwanaume kwa jina lake kabisa, Desmond. Alipomuita tu ni kama alimzindua kutoka katika mawazo ambayo alikuwa na mawazo makali sana. Mwanamume huyu alikuwa anaitwa Desmond. Alijichekesha kidogo kabla ya kusalimiana na yule nesi. Alijichekesha kuonyesha kwamba ni mtu ambaye walikuwa wanafahamiana fulani hivi. Ah, Lucia, habari yako bwana? Alimsalimia. Wakati huo yule nesi naye akianza kumuitikia. Ah, nzuri, mbona una mawazo hivyo? Au kuna taarifa yoyote mbaya kumhusu Mandi? Aliuliza nesi huyo ambaye aliyekuwa anaonesha kumfahamu vizuri sana Desmond. Ah, hapana, hapana. Hali yake iko vile vile tu. Nimechoka tu na majukumu ya hapa na pale, alisema Desmond, na wakati huo akimsikiliza nesi yule ni nini angeongea. Ah, pamoja na yote Desmond, wewe ni mwanaume mzuri sana kwa kweli. Unajali mno, maana huishi kuja kumuona Mandi. Yaani kwa kipindi chote hichi ambacho amekuwa hapa, bado wewe umekuwa kila siku ukija kumtembelea. Hongera yako kwa kweli, alisema Lucia, ambaye huyu ndiye yule nesi ambaye aliyemuita Desmond. Ah, ndio jukumu langu nesi. Nahitaji kwenda sasa, alisema Desmond. Hatimaye waliagana hapo, kisha Desmond aliondoka zake huku Lucia akimtazama Desmond kwa jicho la kuhitaji kumwambia kitu fulani hivi, lakini alishindwa kumwambia. Yalikuwa ni majira ya saa 5 za usiku. Muda huo mvua ilianza kunyesha nyingi sana. Hatimaye ilipungua na ikawa inanyesha kidogo na kumfanya Desmond akimbilie kwenye gari lake. Aliondoka hospitalini hapo usiku huo huku akiwa yuko ndani ya kwenye gari lake. Alionekana kukumbuka jambo fulani hivi ambalo lililokuwa linamuumiza sana baada ya kulikumbuka. Sauti ya daktari ilijirudia kichwani pake. Mandi anaweza kupata fahamu ndani ya siku chache zijazo. Hii ni habari njema Desmond, ya kwamba Mandi anaweza kuzinduka muda wowote. Basi alionekana kutokufurahishwa kabisa na taarifa ya mgonjwa huyo kuwa sawa. Alipiga usukani kwa hasira sana, kisha alielekea moja kwa moja kwenye jumba lake la kifahari ambalo lililokuwa karibu na fukwe. Ndipo alipokuwa akiishi mwanaume huyu. Basi alipoingia alitazama ukutani na aliiona picha ambayo aliyokuwa amepiga yeye na huyo mgonjwa ambaye aliyekuwa anaitwa Mandi. Mgonjwa huyu alikuwa ni wa kike. Picha hiyo ilieleza kuhusu Mandi na Desmond. Naam, walikuwa ni wanandoa, yaani Desmond pamoja na Mandi ambaye wakati huu alikuwa ni mgonjwa hospitalini. Sasa Desmond aliitoa ile picha akaitupa kutoka juu ya ghorofa hili ambalo ndio nyumba yake, akaitupa kutokea kule ghorofani ikashuka mpaka chini. Mandi, huwezi kuwa hai tena, ni lazima nikumalize, alisema Desmond kwa hasira, na alikuwa amejawa na hisia kali sana, huku akionyesha wazi kuwa kulikuwa na jambo ambalo lilikuwa limejificha kuhusu yeye na mke wake huyu ambaye aliyeitwa Mandi, ambaye alikuwa yuko kule hospitalini. Alikunywa pombe sana usiku huo, huku simu yake ikiwa bize kuita, lakini hakuipokea kabisa. Alikunywa na kulewa sana sana sana, yani akawa hajitambui kabisa. Alilala hapo sebuleni hadi asubuhi. Sasa ilikuwa ni asubuhi ambayo ilikuwa ni asubuhi ya siku iliyofuata sasa. Ndani ya ofisi moja hivi ambayo alipokuwepo mwanamke mzuri sana aliyeitwa Noela. Mwanamke huyu bwana alikuwa ni mwanasheria. Kwa hivyo alikuwa kwenye ofisi zake za wanasheria. Alikuwa akifanya kazi yake hapo ofisini huku akili yake ikionyesha wazi kabisa kuwa haikuwa na utulivu. Mara zote alikuwa akijaribu kupiga simu bila kupokelewa. Baadaye alikuja jamaa mmoja hivi ambaye aliyekuwa anaitwa Zanda. Walikuwa ni marafiki waliokuwa wakifanya kazi ofisi moja ya wanasheria, yaani wanasheria wa kujitegemea. Mara moja Zanda aligundua kwamba Noela hakuwa sawa. Yaani kisaikolojia alimtazama akamwona kabisa hakuwa sawa. Hivyo aliketi akamuuliza, "Vipi Noela, una tatizo?" Alihoji Zanda huku wakati huo akimtazama usoni Noela. "Nipo sawa Zanda, hata usijali," alijibu Noela na hatimaye akanyamaza. Noela, nimefanya kazi na wewe kwa muda mrefu, kwa hivyo nakujua sana vizuri sana kwa kweli. Leo haupo sawa, huwezi kunidanganya, alisisitiza Zanda, na hatimaye alivyoongea vile, basi Noela alimkubalia Zanda kuwa kwa kweli hayupo sawa, ila ni mambo madogo madogo tu ambayo atayatatua. Aliongea hivi kwa sababu kwa maana kwamba alikuwa hataki kumshirikisha Zanda kwamba ni nini ambacho kinamsibu. Basi baada ya kupita muda kidogo, Noela aliondoka ofisini akiaga kuwa anajisikia vibaya, kwa hiyo hawezi kuendelea kuwepo pale. Zanda alimshangaa sana Noela. Alimkodolea macho akiwa anaondoka na gari yake, kisha alitikisa kichwa chake tu. Noela yeye aliendelea kupiga simu bila kupokea majibu yoyote yale hadi ambapo alipoenda mpaka akafika nyumbani kwao. Noela yeye alikuwa akiishi na mama yake peke yake. Alikuwa anaishi yeye na mama yake mzazi.
na alipendelea sana kumuita Mlami. Mama yake huyu, yani mama yake Noela ambaye ni Mlami, aligundua haraka kuwa Noela hayupo sawa. Aligundua kabisa kwamba Noela kifikra kuna jambo ambalo halijakaa vizuri. Kwa hivyo alimuuliza akiwa amejilaza pale sofani. Kuna nini Noela? Huonekani kuwa sawa kabisa mwanangu. Unaonekana ni mwenye mawazo mengi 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 kichwani. Kuna shida gani? Alihoji mama yake Noela, huku wakati huo akimkata jicho la udadisi binti yake huyu ambaye ni binti wa pekee ambaye alikuwa akimpenda sana baada ya baba yake kufariki. Ah, mama, ni Joshua mama. Yaani tokea jana hapokei simu zangu. Sijui yuko wapi mamani. Joshua ndo ananichanganya mama. Alijibu Noela kama vile alikuwa amechokozwa na mama yake hivi. Alimpigia tena sasa simu Joshua. Alipopiga tena simu haikupokelewa. Mama yake akamuuliza, ulijaribu kwenda kwake? Mama yake alipouliza vile, Noela alimtazama mama yake kwa jicho la kukata tamaa fulani hivi, kisha akatikisa kichwa chake kama ishara ya kuwa hakwenda nyumbani kwa Joshua. Kisha alimwambia mama yake, msichana wake wa kazi anasema hakurudi tokea alipotoka jana asubuhi. Noela alimjibu mama yake vile. Mama yake naye akasema, sasa atakuwa wapi? Na kwa nini apokee simu zako jamani? Mama, tokea jana nimechanganyikiwa kabisa yani. Ngoja tu nikapumzike maana nimeshindwa, hata yani nimeshindwa kabisa hata kufanya kazi leo kwa sababu yake. Mwanangu, sawa mwanangu. Kama unaenda kupumzika, kapumzike, usijali sana lakini huenda yuko busy. Alisema mama yake Noela, kisha Noela yeye alionyesha tabasamu feki na hatimaye akaelekea chumbani kwake. Ndani ya jumba la kifahari sasa kule ambapo alipokuwa Desmond, alikuwa ndio anaamka kutoka usingizini. Alikuwa amelala pale pale sebuleni kutokana na pombe kumzidia. Aliamka akiwa mchovu sana, yani alikuwa na hangover wenyewe wanasema, lakini alipoamka tu alitaja jina la mke wake Mandi, kisha alitafuta simu yake ambayo ilikuwa kando yake, kisha akapiga hospitalini kwa nesi Lucia. Vipi hali ya mke wangu? Aliuliza Desmond huku akiwa na hofu sana. Mandi anaendelea na matibabu, bado hajapata ufahamu Desmond. Ilisikika sauti kutoka kwa upande wa pili. Ilikuwa ni sauti ya nesi yule Lucia, sauti ambayo iliyotoka kwa kubembeleza sana kwa kweli. Asante kwa lolote litakalotokea, nafikiri unapaswa unitaarifu mapema sana. Maneno hayo aliyasema Desmond, kisha alikata simu bila hata kusikiliza kingine ambacho angeweza kuongea Lucia. Mandi, kwa nini hukufa? Kwa nini upo hai? Kwa vyovyote vile huwezi kutoboa siri, nitakuua tu. Alisema maneno hayo Desmond kwa jazba. Kisha hatimaye alikagua vizuri simu yake. Sasa alipokagua simu yake alikutana na vitu vingi ambavyo ilikuwa ni kwamba amekutana na message pamoja na missed call nyingi ambazo hazijajibiwa. Mojawapo ya missed call ilikuwa ni ya Noela. Alikutana vile vile na message nyingi kisha alitabasamu tu. Hatimaye akaelekea zake kwenda kuoga na hatimaye alitoka kwenye jumba lile zuri la kifahari ambapo alipokuwa anaishi. Safari ya Desmond ilikuwa ni kuelekea nyumbani kwa Noela. Kitendo cha mama kusikia kwamba mlio wa gari umefika pale kilimfanya sasa achungulie. Alipoliona lile gari la Desmond, haraka alikimbilia chumbani kwa Noela akamwambia kwamba Joshua amefika. Noela, Joshua amefika. Alisema mama huyo, na hatimaye Noela sasa hakuamini alichokisikia, na yeye alikimbilia nje ili aweze kuona kwamba kweli Joshua amefika au la. Alimuona Desmond ambaye yeye alikuwa akimfahamu kwa jina la Joshua. Basi alimkimbilia na kumkumbatia kwa furaha sana, kisha chozi lilimbubujika, chozi la furaha. Alionyesha ni wazi kabisa kuwa alikuwa akimpenda sana sana mwanaume huyu. Hatimaye sasa ikabidi amuulize, akaanza kumuuliza, Joshua, nimekutafuta sana, ulikuwa wapi mpenzi? Nimeingiwa na hofu mno. Basi Desmond akacheka kidogo. Nimeamini kuwa unanipenda sana Noela. Nilifanya kusudi ili nipime upendo wako. Basi bana, alisema huyu ambaye aliyefahamika kwa jina la Joshua, lakini kule hospitalini alijulikana kwa jina la Desmond. Hebu sasa msikilizaji wangu, tuje tuelewe mkanganyiko huu kwamba huyu ana majina mawili ama alidanganya au vipi? Basi bwana, mama yake Noela alisimama akiwaangalia wapendanao hao. Kisha moyo wake ulikubali kuwa walikuwa wakipendana sana. Alitabasamu basi hatimaye akatangulia zake ndani, huku Desmond ambaye ndo huyu Joshua sasa pamoja na Noela wakawa wanamfuatia kwa nyuma kuingia ndani. Basi bwana, walishinda hapo pamoja siku hiyo, walikula, walicheza pamoja na kupeana mapenzi moto moto. Kisha baadaye sasa waliondoka na kuelekea sehemu ambapo walienda sehemu kwenye nyumba ambayo Desmond alipokuwa akiishi. Hii ilikuwa ni nyumba tofauti na ile ambayo aliyokuwa akiishi kule na mke wake. Sasa bwana, kabla hatujasonga mbele msikilizaji, hebu turudi miaka kadhaa nyuma iliyopita, tuelewe ni nini kiliendelea. Basi bwana, ilikuwa ni ndani ya kijiji kimoja hivi ambapo kulikuwa na familia moja ambayo waliokuwa wakiishi kwa shida sana. Familia hii bana ilikuwa ya watu wawili tu, baba na mwanae. Hawa walikuwa wameketi nje ya banda lao. Ukimya ulikuwa umetawala sana hapo. Mtoto huyu mwenye miaka 11 alimuuliza baba yake, "Baba, tutaenda wapi?" Aliuliza akiwa anamtazama baba yake ambaye aliyekaa juu ya gogo la mti pale karibu na banda lao. Unafikiria tutaenda wapi Desmond? Kifo cha mama yako kimeleta mkosi sana kwetu, kila kitu kinaharibika, alisema baba huyo. Na mtoto huyo ambaye aliyeitwa Desmond ndiye huyo ambaye sasa ni mume wake na Mandi. Yule Mandi ambaye yuko hospitalini sasa hivi. Kumbe sasa jina lake halisi ni Desmond na sio Joshua. Usiseme hivyo baba. Huenda Mungu alipanga iwe hivi, alisema mtoto huyo Desmond wakati akiwa na baba yake pale nje karibu na banda lao. Alipanga kwamba tufukuzwe hapa kijijini? Una mawazo ya kipumbavu sana. Huu ni mkosi alioleta mama yako. Leo utakula hizo kauli zako leo. Shenzi kweli. Basi bwana, alisema baba yule ambaye yule baba aliposema vile, kisha aliondoka zake na kumwacha Desmond akizidi kutafakari. Maisha yao yalikuwa duni kwa kweli, yalikuwa ni duni sana. Sasa Desmond alidondosha chozi kisha alikimbilia sasa kwenye kaburi la mama yake ambalo halikuwa mbali sana na banda lao. Alipiga magoti kisha akaanza kusema, "Mama, si hujakosea, si ndivyo? Kwa nini baba anakuhukumu hivi? Mama, mimi nauchukia sana umaskini na kuahidi sitokufa maskini mama," alisema Desmond kisha aliondoka kaburini hapo kwenye kaburi la mama yake. Sasa baada ya sehemu hiyo fupi, turudi sasa kwenye maisha ya sasa kule mjini. Hiyo ilikuwa ni kumbukumbu ambayo Desmond alikuwa akiikumbuka mahali ambapo alipokuwa akitazama picha ya pamoja ambayo aliyokuwa amepiga na mama yake. Alichukua picha hiyo hatimaye, ambayo ni picha ile ambayo iliyokuwa ndani ya wallet yake, kisha alisema, "Mama, natamani ungekuwepo uone maisha yangu ambayo ninayoishi leo. Nimekuwa tajiri, kwa kweli nina kila kitu, ila sina baba wala mama. Baba yangu alikufa kwa pombe kali." Basi bana, aliposema hivyo, wakati muda huo alipokuwa akisema hivyo, maneno yale ambapo yalikuwa ni maneno kwa kweli ambayo ni maneno ya kutia fikra sana. Noela naye muda huo huo alikuwa akiingia chumbani kwake. Desmond hakushtuka kama Noela alikuwa ameingia. Noela alimsikia Desmond akisema, "Kipo lakini kirusi mama. Nahangaika kukiondoa ili Niwe huru zaidi. Nikikiondoa hiki kirusi nitakuwa huru zaidi mama. Alisema maneno hayo Desmond, lakini ghafla alihisi kama kuna mtu anamsikiliza. Na ilikuwa ni kweli. Alipogeuka alimuona Noela akiwa anamtazama. Desmond alionekana kuwa mwenye siri nzito sana ndani yake. Ni siri ambayo hakutaka mtu yeyote aijue, huku lengo lake kuu likiwa ni kumuua mke wake, yaani Mandi. Kirusi ukiondoe? Aliuliza Noela. Desmond alimtazama Noela kwa makini sana, akagundua kwamba alikuwa hajaelewa, lakini macho ya Desmond yalikuwa yakivujisha chozi. Sasa Noela alimpatia kitambaa Desmond pale ili aweze kufuta chozi hilo. Hatimaye aliketi afu akamuuliza tena, kirusi gani unataka kwamba ukiondoe? Kirusi gani hicho? Aliuliza Noela. Wakati huo Desmond sasa alifuta chozi kisha alimwambia Noela, mimi na marehemu mama yangu tuliweka ahadi kwamba nitakuwa na pesa nyingi sana na pia nitaoa. Pesa ninazo lakini sijaoa. Kwangu nachukulia kama kirusi kwenye ahadi yangu. Maneno hayo aliyasema Desmond, na Noela sasa akatabasamu akijua kabisa kwamba ameambiwa ukweli. Kubali nikuoe Noela, ili uwe wangu peke yangu. Jinsi ninavyokupenda na hisi dunia yote nimeiweka kiganjani mwangu kwa kweli. Basi bana, hayo yalikuwa ni maneno matamu sana ambayo aliyokuwa akiyatoa Desmond ili kumfanya Noela asihisi chochote kile na asielewe nini maana ya maneno aliyokuwa anatamka akiwa ameangalia picha ya mama yake. Kweli bwana, Noela alihama kabisa kihisia, akasahau kila kitu. Yaani naweza nikasema kwamba mwanamke sasa akawa amejaa kweli kweli. Naanzaje kukukataa Joshua? Nipo tayari unioe hata kesho. Nikikumbuka jinsi tulivyokutana, moyo wangu unajawa na furaha na amani sana. Nakupenda pia Joshua, alisema Noela pale, kisha alimkumbatia Desmond. Sasa sura ya Desmond ilibadili taswira kutoka kwenye tabasamu hadi kuwa mtu aliye serious na jambo lililo akilini mwake. Majukumu ya kazi yaliendelea kwa pande zote, yaani kwa upande wa Desmond na kwa upande wa Noela. Sasa kumpata Desmond kulimpa ile furaha sana sana Noela. Noela sasa akawa anachapa kazi zake vizuri tu, tofauti na mwanzo ambapo alikuwa anashindwa kufanya kazi kwa sababu hajaonana na Desmond wala kupokelewa simu yake. Sasa mchana wa siku hiyo Desmond alienda hospitalini kwa kawaida. Alipewa nafasi ya kumuona mke wake Mandi. Alikuwa na hasira na mwanamke huyo vibaya kweli kweli. Sasa Mandi alikuwa amepoteza fahamu kwa zaidi ya miezi 5 hivi. Kwa hivyo kwa kipindi chote alikuwa hospitalini tu na alikuwa hajielewi kabisa. Desmond alisogea akaketi kwenye kiti kimoja ambacho kilichokuwa kando ya kitanda cha mke wake pale hospitalini. Alikunja nne kisha akaanza kumwambia Mandi. Ukumbuke muda huo Mandi hajielewi kwa maana kwamba amezimia kwa muda wa zaidi ya miezi 5. Sasa Desmond baada ya kukaa pale akaanza kuongea. Nina uhakika unanisikia Mandi. Katika vitu sitamani kuona katika maisha yangu basi ni uhai wako. Natamani uwe umekufa na usiamke tena katika kitanda. Sitamani kabisa uamke hapo ulipo. Basi bana, aliyasema maneno hayo Desmond akiwa amevalia suti nyeusi zilizokuwa zimemkaa vizuri kweli kweli. Alikuwa kijana mwenye muonekano mzuri kwa kweli. Sasa Desmond baada ya kusema vile alisimama kisha alimsogelea Mandi. Siri unayojua kuhusu mama yako ibaki kuwa siri ya ulimwengu mzima. Sipo tayari kuyaharibu maisha yangu kwa sababu yako. Asante kwa utajiri mkubwa sana ulioniachia Mandi. Nasikitika sana kwa sababu Uliyemwamini siku zote hakuwa na mapenzi na wewe. Sikuwahi kukupenda Mandi, nilizipenda pesa zako tu, alisema Desmond. Kisha alivuta pumzi yake huku chozi likiwa linamlenga. Licha ya uamuzi huo mgumu, bado alionyesha ile kuumia ndani ya moyo wake sana. Sasa ghafla aliona Mandi akitikisa kidole. Hii ilimshtua sana Desmond. Miezi yote Mandi hakuwahi kutingisha hata kope za macho yake. Lakini alipoongea maneno yale Desmond, basi Mandi akaanza kutikisa kidole chake. Yaani hii ilikuwa inaonyesha wazi hata alichozungumza Desmond alikuwa akikisikia. Sasa akiwa anaendelea kushangaa, Desmond pale aliona macho ya Mandi yakifunguka huku yakibubujikwa na machozi. Mandi alikuwa ni mwanamke mzuri mwenye weupe, ule weupe mzuri kabisa wa asili. Sasa pamoja na kwamba alikuwa amekaa pale akiwa amezimia pale kitandani kwa muda wa zaidi ya miezi 5, lakini bado alikuwa ni mzuri. Chozi la Mandi lilionekana wazi kuwa lilikuwa limebeba maumivu makali sana. Mandi, umeamka? Ina maana siri yangu utaisema? Hapana, unakufa, alisema maneno hayo Desmond ndani ya moyo wake huku akiwa amevurugwa vibaya mno. Aliangalia huku na kule, kisha alichukua mto wa kumziba na kumziba pumzi Mandi ili tu afe pale pale kitandani. Hii yote ikiwa ni kwamba anataka amuondoe uhai wake kwa sababu anajua kwamba kuna siri ambayo anayo, kiasi kwamba kama akizinduka basi siri yake Desmond ingefunguka na yenyewe ingefunuka vile vile. Mandi alihangaika kwa nguvu sana, lakini sasa zilikuwa ni nguvu chache ili mradi tu aweze kujiokoa. Kwa hiyo alijitahidi kuhangaika kwa nguvu chache ambayo aliyokuwa nayo, lakini hakuweza kabisa kufanya lolote zaidi ya kuziona pumzi zake zikifika mwisho. Desmond sasa alidhamiria kumuua Mandi mchana huo ili hiyo siri yake isijulikane kabisa. Mara tu pale Desmond alisikia chupa ikivunjika. Alipogeuka alimuona Nesi Lucia akiwa anaokota vipande vya chupa pale mlangoni. Haraka aliacha jaribio la kutaka kumuua mke wake Mandi, na hatimaye sasa aliweka mto pembeni. Alikuwa akitokwa na jasho jingi sana, kisha alimtazama Mandi, alionekana kuzima. Desmond aligeuza macho, alimuona Nesi Lucia akisogea hapo mahali ambapo alipokuwa, yaani kusogea pale kitandani. Oh, Desmond, alisema yule Nesi Lucia sasa, huku akiwa anaweka vifaa juu ya meza iliyopo pembeni pale kwenye pembe ya ukuta pale kwenye chumba ambacho alichokuwa Mandi pamoja na Desmond. Alipomtazama vizuri Desmond, alimuona akiwa anatokwa na jasho jingi sana. Sasa yule Nesi Lucia alishangaa sana, kisha alipeleka macho yake kwenye AC, kisha alirudisha kwa Desmond. Vipi? Alionekana sasa kushangaa jasho la Desmond lililokuwa kwamba lilikuwa linatoka wapi ikiwa chumba hicho kilikuwa katika hali ya kawaida, AC ilikuwa iko on. Sasa jasho la Desmond lilikuwa linatoka wapi na kati chumba hakina joto kabisa? Kulikoni Desmond? Mbona unavuja jasho hivyo? Aliuliza Nesi Lucia pale akiwa anamtazama sana kwa umakini sana Desmond. Jasho, unajua Lucia, yani sijisikii vizuri, naomba nipumzike nje kidogo, samahani, alisema Desmond akiwa anajingatangata akiwa kama hajiamini hivi. Kisha alitoka pale kwenye kile chumba, lakini Lucia aliendelea kujiuliza maswali yasiyo na majibu. Mwisho aliona apuuzie jambo hilo kwa sababu aliona kama halina maana kwake. Kwa hiyo Nesi Lucia sasa akanyamaza tu, akapuuzia jambo lile pale. Alienda kumtazama Mandi, alionekana kupoa huku mapigo ya moyo yakienda sawa, kwa maana Desmond hakufanikiwa jaribio la kuondoa uhai wa Mandi. Kwa hivyo Nesi alipotazama alimuona na Mandi mapigo ya moyo yakienda kama kawaida.
Alibadilisha dripu na kufanya mambo mengine, kisha naye alitoka nje na kumwacha Mandi pale ndani. Hali ya Mandi haikujulikana kwa wakati huo kuwa ataamka lini wala saa ngapi. Laiti kama taarifa ya kuamka kwake ingewafikia madaktari, basi tumaini lingekuwa kubwa sana. Sasa akiwa nje ya wodi ile, Desmond aliendelea kutafakari kuhusu usalama wa Mandi. Alifikiria kama Mandi alikuwa amekufa au alikuwa hajafa, na kama hajafa basi siri yake iliyokuwa imejificha kuhusu mama yake Mandi ingefichuka. Akiwa hapo sasa alisikia sauti ikimuita, Mr. Desmond. Alipogeuka alimwona mtu mmoja akiwa amemsimamia. Alishtuka sana sababu hakutarajia kabisa kumuona mtu huyo kwa wakati huo. Mbona umestuka sana au hukutarajia kuniona? Alihoji mtu huyo aliyekuwa mwanaume mwenye sauti nzito sana. Hapana, ila nilikuwa mawazoni sana ndio maana nimestuka, alisema Desmond, kisha aliketi vizuri ili mwanaume huyo naye aketi. Hali ya mkeo vipi? Aliuliza mwanaume huyo. Mke wangu anaendelea, hali yake bado iko vile vile, alijibu Desmond. Mkeo ni shahidi namba moja wa kifo cha mama yake. Mara ya mwisho alituma ujumbe kituo cha polisi kuwa anamjua muuaji wa mama yake. Baada ya hapo ndio tukio la wewe kupigwa risasi na mke wako kupigizwa ukutani ndipo ambapo lilipotokea. Mkeo ni mtu muhimu zaidi katika kesi ile. Maneno hayo aliyasema yule mwanaume ambaye alikuwa amekuja kukutana na Desmond pale hospitalini. Yule alikuwa ni mwanaume ambaye sasa alikuwa amejitambulisha kuwa yeye ni askari. Ni kweli ilikuwa ni siku ngumu sana katika maisha yangu. Ni kama nilimpoteza mke wangu tokea siku ile hadi hivi leo. Sasa wakati huo Desmond aliongea maneno hayo akiwa anajikakamua, kisha akajibu maneno hayo akimwambia askari yule. Huyu Desmond alionekana wazi kabisa kutambua juu ya kifo cha mama yake Mandi, lakini kwa nini sasa hakutaka ukweli uwekwe wazi? Au yeye ndiye aliyemuua mama yake Mandi? Kwa nini sasa amuue? Mpaka sasa hivi hapa, msikilizaji, mimi na wewe bado hatujajua ni ukweli kwamba Desmond anajua kuhusu kifo cha mama yake Mandi, ni yeye alimuua au la, na kama ni yeye alimuua ni kitu gani ambacho kilisababisha yeye amuue? Basi bwana, kwa lolote usisite kutujulisha Mr. Desmond, sawa sawa? Sawa, alikuwa anasema askari huyo, kisha aliondoka hapo. Sasa kumbe Nesi Lucia alikuwa anamwangalia Desmond akizungumza na polisi. Kisha alipoondoka yeye alimfuata Desmond mahali pale alipokuwa. Madam Lucia akafika pale kwa Desmond, akaanza kuongea naye. Desmond, najua unavyojisikia na najua unaumia sana, lakini mkeo atakuwa sawa siku si nyingi. Anaweza kuwa sawa siku moja tu, mtarudi kuwa kama zamani, alisema Nesi Lucia. Na Desmond alimtazama Lucia kisha alijisemea tu moyoni mwake, ha, ungejua ninavyotamani afe usingesema hayo maneno. Sasa kabla hajamjibu chochote Lucia, Desmond alipokea simu ya Noela. Hello, alisema Desmond baada ya kupokea simu hiyo. Desmond, nakusubiria mgahawani, alisema Noeli, kisha Desmond naye akamjibu akimwambia sawa, nakuja. Unaenda wapi? Alihoji sasa Lucia baada ya Desmond kunyanyuka pale na kutaka kuondoka. Desmond alimjibu Nesi Lucia akimwambia mimi naenda mjini. Nesi Lucia pale akamwambia hata mimi ninaenda huko huko kwa ajili ya chakula. Tafadhali sana naomba unipe lifti. Desmond alimjibu akimwambia sawa. Kisha waliongozana hadi kwenye gari ya Desmond na safari ya kuelekea mjini ilianza. Wakiwa barabarani, Nesi Lucia macho yake yote yalikuwa kwa Desmond. Ukweli ni kwamba alimpenda sana mwanaume huyu, lakini alishindwa kumwambia sababu alikuwa ni mume wa mtu.
Alafu pia isitoshe alikuwa katika kipindi ambacho anamuuguza mke wake huyo. Desmond aligundua hilo, ikabidi amuulize Nesi Lucia, kwa nini unaniangalia hivyo lakini? Desmond, najua wewe ni mwanaume mzuri sana. Hakika mke wako anajivunia kuwa na mwanaume kama wewe, alisema Lucia pale, na kisha Desmond alitabasamu kidogo alafu hakusema chochote. Yaani alitabasamu alafu akanyamaza hadi anafika eneo ambalo Lucia alikuwa akienda. Sasa ilikuwa ni kwenye mgahawa huo huo ambao Desmond alienda kukutana na mpenzi wake Noela. He? Ajabu, kumbe nao ulikuwa unakuja hapa? Aliuliza sasa pale. Yeah. Of course. Kuna mtu ambaye naonana naye mara moja, kisha niendelee na majukumu mengine. Haya bana, asante kwa lifti, alisema Lucia pale, kisha alishuka akaingia kwenye mgahawa huu ambao ulikuwa kwenye hadhi kubwa sana na pia ulikuwa mkubwa mno. Desmond naye alienda mahali ambapo alipanga kuonana na Noela. Waliagiza chakula kwa pamoja, kisha walianza kula huku wakizungumza masuala yao ya kimapenzi. Sasa japokuwa Desmond alikuwa akicheka, ila akili yake ilikuwa kule hospitalini alipo mke wake. Ucheshi wa hapa na pale uliendelea huku akinyweshana na kulishana. Sasa ghafla simu ya Desmond iliita. Kutokana na hofu ambayo aliyokuwa nayo, alijikuta akiangusha glasi ya juisi ikamwagika sasa kwenye nguo za Noela. Oh, samahani mpenzi. Naomba nipokee simu, samahani, alisema Desmond pale akimuomba msamaha Noela baada ya kumwagia juisi ile. Ah, usijali Joshua. Naenda chooni mara moja. Ngoja niende nikasafishe, alisema Noela. Kisha Noela aliposema vile alinyanyuka akaelekea chooni kwa ajili ya kujisafisha. Aliingia chooni pale akajisafisha vizuri, lakini sasa wakati alipokuwa anatoka alikutana na Nesi Lucia. Walikuwa ni marafiki wa zamani sana. Basi walipoonana walikumbatiana kwa furaha sana. Za miaka mingi Noela, aliuliza Lucia. Noela alimjibu pale akimwambia nzuri jamani. Jamani Lucia, umekuwa mzuri hivyo. Jamani. Noela alisema vile na kisha alimkumbatia tena Lucia. Oh, miaka mingi imepita, maisha yapoje jamani? Ah, bana, mambo yanaenda fresh, Mungu anasaidia. Kuna kipindi nilisikia umekuwa mwanasheria mzuri sana hapa nchini. Noela akajibu akimwambia ni yes. Mimi bana ni mwanasheria pia ni mpelelezi. Nina kampuni yangu ya binafsi japo bado nipo serikalini. Wewe je? Sasa pale Noela alikuwa akimuuliza na yeye Nesi Lucia. Kisha alitupa swali lile kwa rafiki yake huyo wa zamani kabisa. Akasema namshukuru Mungu, mimi ni nesi na napambana na wagonjwa, alijibu Lucia pale. Kisha walicheka kwa pamoja. Walipeana namba za simu, kisha Lucia akauliza, kumbe unakujaga hapa kula? Noela akajibu akisema ndiyo bana, mara nyingi sana, ila leo nipo na shemeji yako. Oh, asante sana. Natamani kuonana naye jamani, natamani nimuone. Hapana shaka ni mzuri kama wewe. Navyokujua wewe. Noela, ya lazima una shemeji yangu ni mzuri kama wewe mwenyewe jamani, alisema Lucia pale. Basi Noela akawa anacheka pale, akawa anamwambia hujaacha utani wako tu. Da, haya twende basi ukamuone, alisema Noela pale. Na sasa pale akasema haya twende mara moja. Ni muda sana jamani, aisee, kweli maisha yanabadilika, alisema Lucia pale. Kisha stori zao zingine ziliendelea za hapa na pale kama marafiki ambao walikuwa wamepotea na siku nyingi. Sasa Desmond alikuwa busy, yuko busy tu na simu yake, hivyo hakujua kama mpenzi wake alikuwa ameongozana na nesi ambaye anayemhudumia mke wake kule hospitalini. Kwa bahati nzuri, sasa ile anageuka anawaona Lucia na Noela wakienda alipo. Desmond aliinama chini. Ina maana nesi Lucia na Noela wanafahamiana? Oh, Nimeshaharibu hapa. Vipi kama Lucia akimwambia Noela kuwa nina mke? Sasa hayo alikuwa nikijiuliza hilo swali sana Desmond. Aliponyanyua tena kichwa, alimuona Noela akiwa peke yake. Alishangaa sana wakati sekunde chache tu alikuwa ameongozana na Lucia. Noela alikuja akaketi pale mahali ambapo alipokuwa amekaa Desmond. Mwenzio yuko wapi? Alihoji Desmond kwa makini sana. Ah, ni rafiki yangu yule, kumbe ulimuona, anaitwa Lucia, yeye ni nesi. Nilisoma naye kitambo hicho. Alijibu Noela pale bila wasiwasi. Sasa Noela alipojibu pale, lakini sasa pamoja na kujibu vile hakutatua kiu ya Desmond ya kutaka kujua kwamba alikuwa ameenda wapi. Yuko wapi sasa? Aliendelea kuhoji Desmond. Amepigiwa simu kuwa kuna mgonjwa amerudisha fahamu, hivyo ameelekea hospitalini. Sasa kusikia hivyo, Desmond alijua moja kwa moja mtu aliyepata fahamu huyo atakuwa ni mke wake, yaani Mandy. Amerudisha fahamu? Hajataja chochote? Aliuliza Desmond kama mtu ambaye aliyeingiwa na ukichaa hivi. Kutaja chochote? Nani unamzungumzia kwani? Samahani, siwezi kuendelea kwa hapa mpenzi. Samahani kidogo. Basi alisema Desmond, kisha aliondoka hapo mbio mbio bila kuongea mambo mengine yoyote na Noela. Sasa Noela alibaki pale akiwa anajiuliza, hivi huyu mwanaume ana nini lakini siku hizi? Mbona amekuwa na tabia za ovyo hivi? Da. Mara apokee simu, mara anazungumza vitu sivielewi. Alijiuliza Noela kwa sauti ambayo iliyokuwa imeambatana na kilio kidogo. Sasa haraka haraka pale Desmond alifika hospitalini ambako Mandy alikuwa amelazwa. Alikuwa amechoka mwili na akili yote, hofu yote ikiwa sasa iko kwa Mandy kuwa ameamka. Alipofika wodini alimkuta Mandy akiwa amewekewa mashine ya kumsaidia kupumua. Pembeni pale, pembezoni kulikuwa na madaktari. Sasa wahudumu wote wa afya ndani ya hospitali hiyo walikuwa wakimfahamu Desmond. Na walikuwa wanamfahamu kwa sababu alikuwa anakuja pale mara nyingi zaidi ya miezi 5 akija kwa ajili ya kumhudumia mke wake, kumwangalia mke wake yani Mandy. Yule daktari ambaye alikuwa pembeni ya Mandy alimuuliza, "Mbona upo hiyo Desmond?" Aliuliza pale akiwa anafanya kazi yake. Sasa Desmond alitikisa kichwa chake kisha alitoka wodini humo akiwa amechoka sana. Kiasi fulani alishusha pumzi zake baada ya kugundua kwamba Mandy alikuwa hajazinduka. Alishika sehemu ya moyo wake kama ishara ya kuwa na wasiwasi. Na kweli moyo wake ulikuwa unaenda spidi sana. Alishusha pumzi. Sasa jioni Noela aliporudi nyumbani kwao, alijikuta akikosa raha kabisa. Mvua ilikuwa ikinyesha, hivyo alijifungia chumbani kwake. Alianza sasa kupitia mafaili ya kazi ambazo zilizoko mbele yake. Kila alichokisoma hakikuingia kwenye akili yake. Alijiona ana mzigo mzito sana kichwani pake kutokana na kutoku kumuelewa Desmond ambaye yeye anamfahamu kama Joshua. Basi alijilaza kitandani akiwa hoi. Alikuwa hoi kwa mawazo. Desmond alimchanganya sana kwa jinsi ambavyo alivyokuwa amebadilika ghafla. Hakujua jambo zito lililokuwa kichwani pa Desmond ambaye yeye alikuwa akimfahamu kama Joshua. Sasa wakati anawaza baadhi ya mambo, alijikuta akikumbuka tukio la mchana la jinsi ambavyo alivyokutana na rafiki yake wa zamani ambaye ni Nancy Lucia. Alifikiria mtafute, maana baada ya kupeana namba pale mchana ule hakuna aliyemtafuta mwenzake. Basi alinyanyua simu yake akampigia Nancy Lucia. Simu iliita kwa kitambo kidogo kabla ya kupokelewa. "Hello Lucia," alisema Noela. "Abe kipenzi. Nilitingwa kidogo nikasema nikutafute baadaye bwana," alisema Lucia akimjibu Noela. "Oh, nafikiri hiyo baadaye ndio hii sasa. Hebu subiri. Vipi sasa hali ya mgonjwa wako ambaye uliyemkimbilia muda ule?" Aliuliza Noela, maana alipoachana na Lucia mchana ule, Lucia alikuwa akikimbilia hospitalini kwa ajili ya mgonjwa ambaye aliyekuwa amezinduka. Nashukuru Mungu kwa kweli anaendelea vizuri sana. Sijui shamu wangu japo sikubahatika kuonana naye. Shamu wangu mzima lakini, alisema Lucia. Na Noela sasa akaanza kumjibu akimwambia yuko poa Lucia jamani, kwa kweli Shemeji yako yuko poa na usijali, utamuona siku moja. Anaitwa nani vile? Aliuliza sasa Lucia. Noela alikaa kimya kwa sekunde chache kisha akamjibu akimwambia, anaitwa Joshua. Oh, ana jina la kipekee jamani. Natumaini ni mzuri kama wewe, alisema pale Lucia. Kisha wote walicheka, kisha wakapiga story mbili tatu pale na hatimaye waliagana kwa kutakiana jioni njema, na mara moja simu ile ilikatwa. Noela alishusha pumzi zake. Angalau kidogo sasa alijiona hana mzigo mzito sana kichwani mwake kwa sababu alikuwa amejiliwaza kwa kuongea na rafiki yake yule. Mara mlango wa chumba chake uligongwa. Alijisomba kitandani pale akaenda mpaka pale kwenye mlango ili kufungua mlango. Alipotazama, aliyekuwa akigonga mlango alikuwa ni mama yake, aliyekuwa yeye amezoea kumuita Mlami. Vipi Mlami? Alihoji Noela. Alimtazama mama yake pale, alikuwa ameshikilia kikombe cha maziwa. Na hii baridi nimekuletea maziwa jamani binti yangu. Vipi, ulizungumza na Joshua lakini? Aliuliza mama yake Noela akiwa sasa anampatia Noela kikombe chenye maziwa. Noela alikipitia pale akakipokea, kisha alimjibu mama yake akimwambia, ndiyo mama. Lakini Joshua siku hizi simuelewi kwa kweli, simuelewi kabisa mama. Yaani Joshua amebadilika, alisema, kisha akanywa yale maziwa kidogo. Mama yake akamuuliza, humuelewi? Kwani amekuwaje? We Mlami, acha tu jamani. Nitakueleza vizuri mama. Nikutakia jioni njema, alisema Noela, kisha alifunga mlango. Hali hii ilimfanya mama yake Noela kupata mawazo. Yaani alikuja kuingiwa na wazo fulani hivi la jambo kwamba ni jambo lipi ambalo lilikuwa likimsumbua binti yake. Siku iliyofuata sasa, mapema sana Desmond alikuwa ofisini kwake akiendelea na kazi zake. Alionekana kuwa busy sana siku hiyo kuliko ilivyo kawaida yake. Sasa muda huo akiwa anaendelea na kazi, alisikia simu yake ikiita. Alipotupa macho kwenye kioo, aliona ni askari ambaye alikuwa akichunguza tukio la kifo cha mama yake Mandi, ambaye alionana naye siku ile kule hospitalini. Ndiye aliyekuwa akimpigia Desmond muda huo. Alishika simu ile akiwa anatafakari huku akijiuliza kwamba askari huyo alikuwa akitaka kusema nini. Kabla ya kupokea simu, alianza kujiuliza, kwa nini ananipigia leo? Alijiuliza huku simu ikizidi kuita. Basi aliweka sauti vizuri, kisha alipokea ile simu. Halo, alisema Desmond kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa umakini wa hali ya juu. Oh, Mr. Desmond, mtuhumiwa namba 1 wa kifo cha mama yake Mandi ameonekana kwenye kijiji kimoja kinachoitwa Pendamhili. Ni kijiji ambacho kipo kaskazini mwa mkoa jirani. Tukimpata yeye, tutakuwa tumepata ufumbuzi wa kesi hii. Ilikusikika sauti ambayo ilikuwa ni ile askari huyo, na Desmond alistuka sana. Kwa hiyo alivyostuka kutokana na taarifa ile aliyopewa na polisi, akawa anajiuliza. Akauliza sasa, unamaanisha Sanga? Afande yule akamjibu akamwambia ndiyo, mfanyakazi wenu wa ndani ambaye alipotea baada ya tukio lile lililopelekea mkeo kuwa katika hali ya koma. Msikilizaji, hali ya koma ni hali ambayo ilikuwa inamsibu Mandi. Hali ya koma ni tatizo ambalo linampata mtu ambaye amepata jeraha kwenye ubongo kutokana na ajali au kupigwa au vyovyote vile. Lile jeraha linapotokea kwenye ubongo linampelekea mtu kuwa na hali ya kuzimia kwa muda mrefu, anakuwa hajitambui. Kama ambavyo ilivyokuwa hapa kwa Mandi ambaye ni zaidi ya miezi 5 akiwa amezimia, hawezi kunyanyuka, kutembea, hawezi kuongea, yuko hoi. Hiyo ndio hali ambayo inaitwa koma. Ndio sasa askari sasa anamwambia Desmond kwamba huyu ndiyo yule mfanyakazi wenu wa ndani ambaye alipotea baada ya tukio lile lililopelekea mke wako kuwa katika hali ya koma. Desmond aliuliza, amekamatwa? Askari akamjibu akamwambia bado hajakamatwa, ila tayari tumeshapeleka polisi kuelekea huko ili sasa waweze kumkamata. Desmond alisema haya, asante kwa taarifa. Alipojibu hivyo Desmond alikata simu hiyo haraka sana. Hakutaka kuendelea kuongea na askari yule. Akabaki sasa anajiuliza, Sanga anawezaje kurudi kijijini kwao wakati tulikubaliana aende mbali? Alijiuliza pale Desmond akiwa ameshikilia simu yake. Akakumbuka jinsi alivyokuwa Ilivyokuwa siku ya tukio. Msikilizaji, muda huu sasa Desmond akakaa akiwa anafikiri na kukumbuka tukio ambalo lililotokea mpaka likapelekea Sanga akimbie aondoke pale kwenye jiji na hatimaye aende mbali na eneo lile. Sasa Desmond alikuwa akilikumbuka. Alikumbuka jinsi ambavyo alivyokuwa akiongea na huyo Sanga sasa ambaye alikuwa ni mfanyakazi wao wa ndani, wakati huo anaongea naye mwili wa Mandi ukiwa katika ngazi ukivuja damu. Desmond alikuwa ametapakaa damu mikononi mwake. Alimwambia Sanga akiwa katika hali ya kuchanganyikiwa sana, akamwambia, "We Sanga, sikiliza. Polisi watakuja hapa, watakukamata. Watakukamata wewe Sanga, kwa sababu kuanzia sasa wewe ndiye ambaye ni muuaji uliyemuua mke wangu. Ukikamatwa utaozea jela. Nakupa pesa uende mbali sana na usirudi." Alisema Desmond, kisha alipandisha juu akarudi na kiasi kikubwa cha pesa akampa Sanga ili aweze kuondoka pale jijini aende huku mbali kabisa. Akaendelea kukumbuka akisema, wakati anamwambia, kumbuka, hupaswi kwenda kijijini kwenu wala hupaswi kujulikana mahali ulipo. Sanga naye wakati huo alikuwa amechanganyikiwa sana. Alipokea pesa hizo kisha alikimbia nyumbani hapo. Kisha Desmond aligeuka akamtazama mke wake ambaye aliamini ya kwamba alikuwa tayari ameshakufa, lakini kumbe alikuwa hajafa. Alichukua bastola akajipiga begani. Aligumia kwa maumivu sana, akajilaza chini, kisha akapiga simu polisi. Walipofika polisi, Desmond aliwaambia polisi hao kuwa aliyefanya matukio hayo alikuwa ni mfanyakazi wao wa ndani ambaye anaitwa Sanga. Sasa tokea siku hiyo Sanga alikuwa sasa anatafutwa kila kona, huku akihusishwa na tukio la kutaka kufanya jaribio la kumuua Mandi pamoja na Desmond. Tukio hilo sasa lilikuwa linahusishwa moja kwa moja kitaalamu na ufichaji wa siri ya kifo cha mama yake Mandi ambacho kilitokea miezi miwili iliyopita kabla ya tukio hilo. Kwa hivyo polisi wakawa wanafikiri kwamba Sanga alikuwa akitaka kumuua Desmond pamoja na mke wake ili kwamba Sanga aweze kuficha tukio la mauaji ya mama yake Mandi ambalo lilitokea miezi miwili iliyopita. Desmond sasa alimaliza kukumbuka, kisha alipomaliza kukumbuka akasema, akawa anajisemea mwenyewe pale, Sanga, ukikamatwa utatoa siri ya ulichokiona, sitoruhusu hilo litokee. Alipojisemea hivyo, mara moja sasa Desmond aliondoka ofisini hapo, akachukua gari yake, akaanza safari ya kuelekea kwenye kijiji hicho ambacho alitokea Sanga, yaani kijiji ambacho sasa amepata taarifa kwamba Sanga amerudi. Aliendesha gari kwa spidi sana ili aweze kuwahi kabla ya polisi kumkamata Sanga. Msikilizaji, sasa upande wa pili, Noela alikuwa akimpigia simu sana Desmond bila mafanikio ya kupokelewa kwa simu hiyo, hali ambayo iliyomfanya azidi kuwa na wasiwasi sana na mpenzi wake huyo. Sasa alimuita Zanda, ambaye huyu unakumbuka alikuwa anafanya naye kazi pale. Alimuita Zanda akampa kazi ya kumtafuta Desmond kwa njia ya mtandao ili ijulikane mahali alipo Desmond. Hofu na mashaka vilianza sasa kumuingia Noela, huku akitafakari kwamba mpenzi wake huyo alikuwa akipitia jambo gani, maana alikuwa haeleweki kabisa. Ndani ya dakika kadhaa mtandao ulionyesha mahali alipokuwa Desmond. Desmond alionekana akiwa anatoka nje ya jiji hilo. Ah, jamani, anaenda wapi? Alijiuliza sana Noela, kisha alichukua kibegi chake akaondoka ofisini hapo. Safari ya Desmond kuelekea kijijini sasa ilizidi kusonga mbele, lengo likiwa ni kumzuia Sanga asiingie mikononi mwa polisi. Alizidi kuunguza sasa mpira kwa spidi sana sana sana, spidi kali, ili aweze kuwahi kuonana na Sanga kabla ya polisi hawajamkamata. Ndani ya masaa 5 Desmond alifanikiwa kufika katika kijiji hicho. Akafika pale na alikuwa akikijua vizuri kijiji hicho kwa sababu yeye ndiye aliyemtafuta Sanga akawe mfanyakazi. Alivalia kofia kisha alishuka kwenye gari yake. Mbele kidogo aliona gari yenye nembo ya polisi. Hivyo alitambua fika kuwa polisi walikuwa wameshafika eneo hilo.
Alijitahidi kutembea kwa tahadhari sana huku macho yake yakiwa yanaangaza huku na kule. Bahati tu, yani nikiwa ni bahati nzuri sana. Bahati iliyoje, hata kabla hajafika nyumbani anakoishi Sanga, alimuona Sanga akiwa amejificha sehemu. Hapana shaka, hata Sanga yeye sasa alikuwa anajificha akikwepa askari hao ili wasije wakamuona na kumkamata. Macho ya Sanga na Desmond yaligongana, kisha haraka Desmond alienda hadi alipokuwa amejificha Sanga. Umefanya nini Sanga? Umefanya nini Sanga? Mbona umefanya upumbavu aisee? Alihoji Desmond akiwa amejificha hapo na Sanga. Ilikuwa ni kwa sauti ya chini lakini. Ilikuwa ni sauti ya chini anahoji lakini ya msisitizo kweli kweli. Sanga akaanza kumwambia, sasa ningefanya nini? Na nilipata taarifa kuumwa kwa mama yangu, ningefanyaje? Kusema ukweli Desmond bwana, umeniweka katika nyakati ngumu sana. Alilalamika Sanga, na Desmond sasa alipiga mahesabu ya haraka haraka sana pale, akasema, akamwambia Sanga, sikia, ukibaki hapa utakamatwa na polisi. Cha msingi twende kwenye gari yangu ili nikuondoshe hapa, alisema Desmond. Na Sanga sasa alitafakari kidogo, kisha alikubali kuelekea kwenye gari ya Desmond bila kujua dhamira ya Desmond ilikuwa ni kumuua ili siri ile ibakie kwake peke yake. Sasa waliongozana hadi kwenye gari, kisha waliondoka kijijini hapo bila kuonwa na mtu yeyote wa pale kijijini. Unanipeleka wapi Desmond? Aliuliza Sanga akiwa anatazama jinsi ambavyo Desmond alivyokuwa akipiga, alikuwa anaenda spidi sana. Akawa anapangua gia kweli kweli. Anapangua gia, anaenda spidi sana kuelekea mahali ambapo Sanga yeye alikuwa hajajua kwamba anaelekezwa wapi. Lakini Desmond akamjibu akamwambia, nakupeleka sehemu salama ambapo polisi hawezi kufika kirahisi. Alijibu Desmond huku akiacha maswali mengi sana kichwani mwa Sanga. Sanga alijiuliza maswali mengi ambayo majibu yalikuwa kwa Desmond pekee. Walienda mbali sana na kijiji hicho. Desmond alisimama, yani alisimamisha gari kando ya fukwe moja hivi kwenye poromoko. Chini kulikuwa na kina kirefu sana cha maji. Alizima gari, akaanza sasa kuzungumza na Sanga. Nilikupa pesa nyingi Sanga, lengo likiwa ni uende mbali na uwepo wa mikono ya polisi. Leo umerudi kisa mama yako anaumwa. Hivi unajua ungekamatwa kingetokea nini? Ungewasimulia kila kitu polisi nakwambia. Maana yake maisha yangu yangekuwa hatarini, alisema Desmond. Kisha aliangalia pembeni akamuuliza Sanga, sasa vipi? Hujui kama ingekuwa hivyo? Unaona wale watu? Aliuliza. Kisha Sanga naye alitazama alipokuwa ameonyeshwa na Desmond. Alipoangalia aliona wapenzi wawili wakiwa wamekaa sehemu wakipunga upepo. Kisha sasa Desmond akaendelea kuongea akimwambia, wale ni wapenzi. Wapo pale sababu maisha yao yamejaa amani, hivyo wanaishi watakavyo. Nilikuondoa ili niwe na amani, lakini unaonekana ulihitaji kuiondoa amani ambayo iliyokuwa ndani yangu. Sasa alipoongea vile Desmond, Sanga naye akaanza kuongea akamwambia, sikuita polisi, sikuita ise, sikuita polisi mimi. Kusikia mama yangu anaumwa ilinibidi nije kumwangalia. Sasa kosa langu hapo ni nini? Kosa langu hapo ni nini aise? Alihoji Sanga. Na baada ya kugundua kuwa moja kwa moja Desmond alimchukulia yeye kama msaliti. Nisikilize Sanga, polisi hawaitwi, bali wanaenda kufanya kazi zao. Wangekukamata kama sio mimi kuja, wewe walikuwa wameshakukamata. Pamoja na hayo yote Desmond, kwa nini ulimuua mke wako lakini? Aliuliza Sanga. Desmond alimtazama Sanga kwa jicho la mshangao sana. Sikumuua Mandi. Mandi hajafa, alijibu pale sasa. Alipojibu Desmond, Sanga naye akamuuliza tena pale pale, ina maana Mandi hajafa? Sasa kama mke wako hakufa, kwa nini naishi kama mkimbizi sasa? Desmond, nilikuona ukimkimbiza mke wako Ukawa ukamkimbiza mke wako hadi ukamgongesha ukutani. Damu zilimwagika. Nimebeba msalaba wa mauaji ambayo hayanihusu kabisa, ise Desmond. Oh, hey. Sanga sasa alisema vile akionyesha kuchoshwa na aina mpya ya maisha ambayo alikuwa akiishi, maisha ya kujificha, ya kukimbia kimbia. Hey, aliposema vile Desmond aligeuka akamwangalia akamwambia, nimesha sema sikumuua Mandi. Kwa hiyo unataka kufanya nini Sanga? Nimekwambia sijamuua, unataka kusema kufanya nini? Unataka kuniharibia sio? Eh? Unataka kuniharibia? Alihoji Desmond pale. Sasa aliposema vile Sanga akamwambia Desmond, wewe mwanaume wa ajabu sana. Nilimsikia Mandi usiku ule akikuita wewe muuaji, akidai kwamba wewe umemuua mama yake. Oh. Alipoongea hivi Sanga ni kama alikuwa amechokoza. Desmond akamwambia, ishia hapo hapo Sanga. Sitaki kusikia unazungumza tena katika maisha yako. Nimegundua kwamba wewe ni adui yangu mkubwa sana wa maisha yangu. Sanga akaanza kusema, unamaanisha nini? Unamaanisha nini? Alihoji sana Sanga pale. Desmond alipoongea vile hakutaka maneno mengi tena. Alifungua mlango wa gari akatoka, kisha akatia kufuli gari hilo, akalifunga vizuri. Sanga kila alipojaribu kutaka kufungua ili atoke, alijikuta akishindwa kabisa kabisa. Kisha aliona gari ile ikisogea mbele taratibu. Ndiyo msikilizaji, ndivyo ilivyokuwa. Desmond sasa alikuwa akisukuma gari hilo kuelekea baharini. Wakati huo yeye akiwa yuko chini, akaanza kulisukuma ile gari kuelekea kule baharini kwenye kina kirefu. Alidhamiria kumuua Sanga ili siri ibaki kuwa siri yake peke yake. Sanga alijitahidi sana kujinasua lakini hakuweza. Hatimaye gari lile lilitumbukia kwenye kina kirefu sana cha bahari. Gari ikaenda kukita chini kabisa. Ukawa ndio mwisho wa maisha ya Sanga pale pale. Sasa akiwa hapo, Desmond akiwa anaangalia huku na kule kama kuna mtu ambaye aliyemuona, alisikia simu yake ikiita. Aliipokea. Baada ya kuona kuwa aliyekuwa akimpigia alikuwa ni yule askari yule aliyempa taarifa juu ya kuonekana kwa Sanga kijijini. Alipokea ile simu. Hello afande, alisalimia Desmond akiwa sasa hana shaka kabisa juu ya ile siri, maana alishaimaliza Sanga, huyo akajua kabisa hii siri haiwezi kufichuka tena. Hatukufanikiwa Sanga kumkamata. Hatujampata kabisa huku kijijini. Kwa vyovyote anaweza akasababisha hatari nyingine. Hivyo wewe unapaswa kuwa makini sana. Ilisikika sauti ya askari huyo ikiongea. Ametowekaje hapo kijijini? Wakati mlipata taarifa juu ya uwepo wake, ina maana alishapata taarifa ya ujio wenu? Hapana shaka Mr. Desmond, lakini serikali ina mkono mrefu sana. Popote alipo tutamfikia. Inaonyesha ni kijana hatari sana huyu, alisema Desmond naye pale akiwa anatabasamu pale. Wakati huo anatabasamu akijua kabisa ni nini ambacho alikuwa amekifanya kuhusu Sanga. Haswa ndio maana tunamsaka kila kona ya nchi. Tutamkamata awe ardhini au majini, tutamnasa tu, alisema afande huyo. Kisha Desmond alikata simu, akawa sasa anaangua kicheko vibaya mno sana pale. Akaongea sasa, akawa anajiongelesha mwenyewe akasema, nasubiri kuona mkono wa askari unavyofanya kazi yake. Kwa heri Sanga. Msalaba uliojitwika ni mzito sana, hukuweza kuonekana nao, hukuweza kuendana na ule msalaba ambao ulioutaka. Bye bye, kwa heri ya kuonana Sanga. Alisema Desmond. Kisha hatimaye sasa alisogea barabarani akakodi gari ya kumrudisha nyumbani kwake kule. Lakini kabla sasa hajapata gari, alimpigia simu mpenzi wake Noela. Alikuwa mwenye furaha kupitiliza. Alihitaji kwanza kumuona Noela, kisha sasa aelekee nyumbani kwake. Alikutana na Noela kwenye ofisi ya Noela, na Zanda alikuwa akiwatazama dirishani, maana walikutana kwa nje. Noela alikuwa mwingi wa mashaka. Ulikuwa wapi? Aliuliza Noela. Desmond alijichekesha kidogo pale kabla ya kumjibu.
Bwana, nilikuwa busy kidogo, kuna kazi nilikuwa namalizia, alisema Desmond ambaye hapa alikuwa akitumia jina la Joshua mbele ya Noela. Joshua, umebadilika mno siku hizi. Nashindwa kukuelewa kabisa. Unacheka ukiamua. Sio Joshua yule ambaye ninayemfahamu mimi kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Niambie, tatizo ni nini? Aliuliza Noela akionyesha kuumizwa sana na tabia mpya ya Desmond. Mpenzi, nilikuwa ofisini namalizia kazi zangu. Wasiwasi wako ni nini baby? Wasiwasi wako ni nini hapo? Niamini basi kama ambavyo mimi nakuamini baby wangu, alisema Desmond. Ulikuwa ofisini unamalizia kazi, si ndivyo unavyosema eh? Simu yako ilionyesha ulienda kijijini, kwenye kijiji cha Penda Hili. Ulienda kufanya nini huko? Na kwa nini unaniongopea? Kwa nini? Pale sasa aliuliza Noela, ndipo Desmond aliposhtuka kuwa Noela alikuwa akimfuatilia. Penda Hili? Eh? Alisema Desmond kwa sauti ya chini, kisha alikumbuka mauaji aliyoyafanya. Alianza sasa kuwa na mashaka na Noela. Ndiyo. Penda Hili ndiyo. Ndiyo, nilienda huko sababu kuna mzigo niliufuata. Ina maana unanifuatilia kila ninapoenda Noela? Alihoji sasa pale nani kijana huyu Desmond. Kwa sababu nakupenda Joshua, sikuzoea ukiwa hivyo. Sijakuzoea kabisa. Hujawahi kufanya mambo ya siri hata siku moja. Kwa nini siku hizi umekuwa ukificha kila unafanyalo? Aliuliza Noela akiwa sasa katika hali ya majonzi sana, huku chozi likiwa linambubujika. Huna haja ya kufanya hivyo Noela. Upendo wangu kwako hauna kipimo cha kuelezea. Ni ubize wa kimaisha tu ndio unanifanya mimi unione mimi nimebadilika. Lakini upendo wangu haufai kumithilika. Mimi ninakupenda sana Noela. Gari yako iko wapi? Aliuliza Noela tena pale. Maswali yalikuwa yanambamiza sana Desmond. Kila swali lilionyesha kama lingeweza kufunua taarifa fulani hivi ambayo yeye asingetaka ifunulike. Aliuliza Noela pale, maana pale Desmond alienda kwa taxi tu, sababu gari yake ndio ambayo aliyoitumia kumuua Sanga kule baharini. Gari iko gereji, alisema Desmond kwa wasiwasi. Hayo yote sasa yule rafiki yake Noela aliyeitwa Zanda alikuwa akiyashuhudia kupitia dirisha la ofisini. Desmond alimtuliza Noela kisha alimsindikiza nyumbani kwao, maana muda wake wa kazi ulikuwa umeshaisha kwa siku hiyo. Uende salama, alisema Noela huku akitoa tabasamu bandia. Hakuiamini sana maneno ya Desmond aliyokuwa akiongea pale ndani. Alihisi labda Desmond ana mwanamke mwingine. Alisimama getini akimtazama Desmond ambaye aliyekuwa akitokomea na ile taxi, kisha alisema, nitajua Joshua kama una mwanamke mwingine, nitakufuatilia na nitajua. Basi bwana msikilizaji, kwa upande mwingine sasa, ndani ya hospitali ambayo mke wa Desmond aliyeitwa Mandy alikuwa amelazwa hapo, Lucia alikuwa akimpa matibabu ya uangalizi wa karibu sana, maana mgonjwa huyu alikabidhiwa yeye. Mara zote alihakikisha kuwa haondoki hospitalini hapo mpaka aone hali ya Mandy ikiwa sawa. Alitokea kumpenda sana Mandy, hivyo alikaa naye karibu sana huku akimsifu Desmond kwa kuwa na mwanamke mzuri kama Mandy. Yalikuwa ni majira ya usiku sasa. Lucia alikuwa akijiandaa kwa ajili ya kutoka pale hospitalini. Alipokea simu kutoka kwa mama yake kuwa ampelekee dawa za vidonda vya tumbo nyumbani. Sawa mama, sitasahau, alijibu mambo yale, wakati ule sasa akiwa na yeye yuko katika hali ya kujiandaa ili aweze kutoka. Mama yake Nesi Lucia alikuwa ni mgonjwa wa vidonda vya tumbo kwa muda mrefu sana. Aliweka vitu vyake vizuri kisha alianza sasa kutoka. Sasa wakati anatoka, Mandy alichezesha kidole chake kuashiria kuwa alikuwa ameshtuka kutoka kwenye koma, lakini Lucia hakuliona hilo. Aliondoka pale.
Alichukua hizo dawa kisha alielekea nyumbani kwa mama yake. Alikuwa ni msichana ambaye aliyeishi maisha ya hali yake ya chini kabisa. Alikuwa akiishi yeye na mama yake pekee. Umechukua hizo dawa? Alihoji mama yake Lucia. Ah mama jamani, siwezi kusahau mama yangu, alisema Lucia, kisha alimpatia mama yake dawa. Kisha sasa aliwasha television ili waweze kuangalia. Alimuona yule askari ambaye alikuwa akizungumza na Desmond kule hospitalini akielezea tukio fulani hivi kwenye television. Ni tukio ambalo lililotokea siku hiyo. Lilikuwa ni tukio la kutoweka kwa mshukiwa wa jaribio la kutaka kumuua Mandi. Alistuka kidogo akasema, he, huyu ni Mandi ambaye ninayemuuguza mimi? Ina maana yupo mtu ambaye aliyetaka kumuua Mandi? Alipojiuliza hivi, mama yake akasikia. Kisha akamuuliza, unamfahamu huyo mtu? Akasema, nilimuona mara kadhaa hospitalini akimfuatilia mgonjwa ambaye ninayemuuguza kwa zaidi ya miezi 5 sasa, lakini sikutegemea kama kulikuwa na jaribio la kutaka kumuua, yani kutaka kuuawa kwa yule mgonjwa kabla ya kupatwa na ule ugonjwa. Nitamuuliza mume wake kesho. Basi bana, alisema hivyo Lucia, kisha aliondoa maji aliyokuwa amempa mama yake huku akiendelea na kutafakari. Asubuhi na mapema alienda hospitalini kwa ajili ya kuendelea na majukumu yake ya kazi. Asubuhi hiyo Desmond alienda kumwangalia Mandi. Ndipo Lucia alipomuuliza Desmond, kumbe kulikuwa na jaribio la kumuua Mandi? Desmond alimeza mate mengi sana akiona kukosa kwa, yani I say, alikuwa akionyesha kukosa jibu la kumpa Lucia. Lakini akasema, ikabidi naye muulize pale, umesikia wapi? Nimeona kwenye habari jana usiku. Hapana shaka, yani hapana shaka kuamka kwa Mandi. Naamini kabisa Mandi ataamka, lakini kuamka kwa Mandi kutamsha mambo mengi sana yaliyojificha, alisema Lucia pale akiendelea na kazi ya kumhudumia Mandi. Desmond alipatwa na mashaka, akawa sasa anahisi kama Lucia alikuwa akimfuatilia. Alitoka pale wodini akaenda nje akampigia simu yule askari akamuuliza, kuna habari ambayo iliyorushwa kuhusu mke wangu? Afande yule akamjibu akamwambia, ndiyo Desmond, uchunguzi unaendelea, hivyo ni lazima tutoe taarifa kwa kila hatua. Alieleza askari yule kwa njia ya simu ambapo alipokuwa akiongea na Desmond. Desmond alitamani kumwambia askari huyo asirushe chochote, lakini alishindwa kwa sababu angeulizwa kwa nini anataka taarifa zisiruke alafu angekosa jibu la kumpa. Sasa baada ya pale alikata simu akairudisha kwenye mfuko wake. Siku bwana zilienda. Desmond na Noela walipanga kuvishana pete ya uchumba ili mahusiano yao yatambulike sasa. Japokuwa Desmond alikuwa na mke, tena mke ambaye aliyefunga naye ndoa kanisani kabisa, ila hakutaka kusema chochote kile. Akili yake ilikuwa ilizidi kumwambia kuwa Mandi atakufa muda wowote ule. Kwa hiyo walipanga siku ya tukio hilo. Hofu yake Desmond ikawa kwa Lucia kama atapewa hiyo taarifa na Noela alafu akahudhuria sherehe hiyo fupi ya kuvishana pete. Na kama unavyojua bwana, Lucia alikuwa akifahamu kuwa Desmond ana mke, tena yupo hoi hospitalini. Sasa hofu yake Desmond alikuwa anaogopa kwamba kama Nesi Lucia akijua na akaalikwa na binti huyu ambaye ni rafiki yake, ni mpenzi wake, yani Noela, basi Noela naye atakuwa anaujua ukweli huo. Miongoni mwa watu ambao Noela aliwaalika alikuwa ni Lucia, sababu ilikuwa ni rafiki yake wa zamani sana. Sasa Desmond alimwambia Noela hana sababu ya kualika watu wengi, hivyo sababu ni sherehe kwa yani asialike watu wengi sana kwa sababu ni sherehe fupi tu ambayo iliwahusu wao na baadhi ya ndugu. Lakini Noela alimjibu akimwambia, bana, mimi sijawahi kuvishwa pete katika maisha yangu Joshua. Wewe ndiye mwanaume wangu wa kwanza kunipeleka kwenye ulimwengu wa huu. Hivyo ni fahari kwangu mimi kuona marafiki zangu wanakuja hapa, alisema Noela siku moja baada ya Desmond kulalamika kwamba anaalika watu wengi. Unajua hapa mambo yanazidi kuchanganyika sana. Sasa Desmond yeye akamwambia, najua mpenzi wangu, lakini tukio hili ni la kushuhudiwa na watu wachache sana.
Sidhani kama kulikuwa kuna sababu ya kualika watu wengi, alisema Desmond huku bado akitafunwa na hofu ya Lucia kualikwa. Shida yake wala sio ilikuwa sio watu wengi. Desmond alikuwa tayari waje watu hata 100, lakini asiwepo Nesi Lucia ambaye anajua taarifa zake. Sasa Joshua, mimi hapa nimealika marafiki wachache sana. Usiwe na wasiwasi Joshua kwa hilo. Yaani usiogope kabisa. Na kuelewa mume wangu mtarajiwa, sitaalika watu wengi, alisema Noela. Kisha sasa alisema, basi mimi nasikia mpenzi wangu, ngoja mimi naenda chooni mara moja. Aliaga pale kisha aliondoka. Lakini aliacha kitabu ambacho kilikuwa na majina ya watu waliokuwa wamealikwa kwenye shughuli hiyo. Haraka sasa Desmond alikifunua. Kama alivyokuwa amefikiria bwana, ndivyo ilivyokuwa. Lucia alikuwa ameandikwa kwenye shughuli hiyo. Yaani alikuwa ni moja ya watu ambao walikuwa wamealikwa pale. Jina lake lilikuwa ni jina la tatu kutoka juu, akimaanisha kwamba huyo ni miongoni mwa watu muhimu kweli kweli kwake. Sasa kijasho kilimtoka Desmond. Alifikiria haraka sana, akafikiria haraka haraka afanye nini ili kumzuia Lucia asiende kwenye tukio hilo, lile tukio la kuvishana pete, maana kama Lucia ataenda basi mambo mawili yatajulikana. Jambo la kwanza ambalo alilokuwa anaogopa Desmond kujulikana, kwanza ni jina lake halisi ambalo sio Joshua bali Desmond. Na pili ilikuwa ni kwamba ana mke, hivyo haruhusiwi kuwa mke mwingine kwa mujibu wa sheria za dini ya Kikristo. Sasa walipokuwa kwenye moja ya bustani nzuri wakizungumza, Desmond alikaa kwenye kiti akiwa amechoka mwili na akili. Akakumbuka maswali ambayo aliyoulizwa na Lucia juu ya jaribio la kutaka kuuawa kwa Mandi. Moja kwa moja alijua mambo mengi yanaenda kujulikana kama ataruhusu tu kwamba Lucia awepo kwenye shughuli hiyo. Sasa akiwa anaendelea na tafakuri ile, Noela alirudi akamkuta Desmond akiwa katika hali ya mawazo sana. Kulikoni baby? Alihoji, na kijasho kilikuwa kikimtoka sana Desmond. Noela alimpa kitambaa Desmond ili aweze kujifuta jasho. Unaumwa? Aliuliza tena Noela. Ah, ndio, ghafla tu sijisikii vizuri, ila usijali, nitakuwa sawa, alisema Desmond, kisha alijifuta jasho, alafu sasa akashusha maji ya baridi. Noela aliketi pale, aliona kitabu kikiwa kimefunguliwa. Au kwa sababu umeona nimealika idadi kubwa ya watu Joshua jamani? Aliuliza Noela akiwa kwenye wasiwasi huenda Desmond ana hasira. Hapana. Ni tofauti na ufikiriavyo. Ni ghafla tu najisikia vibaya, alisema Desmond. Na aliposema vile sasa Noela akasema, ngoja nimpigie rafiki yangu Nesi. Rafiki yako Nesi? Alihoji Desmond akiwa katika hali ya tofauti kabisa. Hata Noela sasa alishangaa, maana mtu ambaye alionekana kuwa ni na hali mbaya, lakini sasa anaogopa kusikia jina Nesi. Mbona umeshtuka sana niliposema nampigia rafiki yangu Nesi? Si wewe ulikuwa katika hali mbaya ya homa jamani au? Kiukweli bwana Noela alizidi kumshangaa sana Desmond. Hukuwahi kuniambia kama una rafiki yako Nesi, ndio maana nimeshangaa, alisema Desmond pale kumzuga Noela. Sasa Noela alitabasamu akagundua kwamba ni kweli hakuwahi kumwambia Desmond kwamba ana rafiki yake ambaye ni Nesi. Isitoshe alikutana na rafiki yake huyo siku chache zilizopita. Oh, ni kweli. Ni rafiki niliyesoma naye. Tulipotezana muda mrefu sana. Ni majuzi tu ndio tumeonana. Hata hivyo nimemwalika kwenye shughuli yetu, lakini nakumbuka kama niliwahi kukwambia bwana, nafikiri. Atakuja utamuona, anaitwa Lucia. Alieleza sasa Noela, kisha alimpigia Lucia, lakini kabla hata simu haijaita, Desmond alimkatisha Noela. Huna haja ya kumsumbua mtu bwana. Nitakuwa sawa tu, achana naye, alisema Desmond huku akitafakari kuhusu Lucia. Aliona wazi vita kubwa inaenda kupiganwa mbeleni. Hivyo najua Joshua, mimi sikuelewi. Unatokwa jasho namna hiyo alafu hutaki nimuite Lucia kweli? Mimi sikuelewi kabisa ujue, aliuliza Noela pale. Ah, nimesema nitakuwa sawa. Tunaweza ondoka hapa, alisema Desmond, kisha alisimama. Noela naye alisimama japo kwa kuchukia sana. Kisha waliongozana hadi kwenye gari ya Desmond.
Na walianza sasa safari ya kuondoka pale kuelekea nyumbani kule anakoishi Noela. Baada ya kumaliza mizunguko yote, alirudi kwenye nyumba ambayo aliyokuwa akiishi na Mandi. Kuna dokumenti alizokuwa akizihitaji. Akaenda kufungua kabati la Mandi ambalo alikuwa akiweka baadhi ya vitu vyake muhimu. Kisha alitoa mkataba wenye umiliki wa mali za Mandi, yakiwemo mashamba, kampuni ya kuuza vipuri vya magari pamoja na mgodi mmoja. Alipozipata nyaraka hizo muhimu, alizipitia, akazipitia pale na hatimaye alithibitisha ndizo alizokuwa akizihitaji kwa wakati huo. Kisha alimpigia mtu mmoja simu akasema, "Joeli, ninazo na kuja nazo hapo ofisini kwako," alisema Desmond. Kisha alikata simu. Aliingia kwenye gari akaenda kwa Joeli ambaye sasa alikuwa ni mwanasheria wa Mandi. Msikilizaji, usio kachanganya, huyu ni Joeli ambaye huyu ni mwanasheria. Huyu sio Noela, huyu ni Joeli. Haya ni majina mawili tofauti, na Joeli ni wa kiume, Noela ni huyu wa kike. Sasa naomba usije ukachanganya hapa. Basi bwana, alifika ofisini kwa mwanasheria huyu aliyeitwa Joeli, na alikuwa ni mtu makini ambaye aliyekuwa anafahamu kilichotokea kati ya Mandi na mume wake ambaye ni Desmond. Walitazamana huku nafsi zao zikizungumza kitu fulani hivi, japo walikuwa hawajatoa sauti katika mambo hayo ambayo wanazungumza. Walionyesha kujua hasa walichokuwa wamedhamiria kufanya. Sasa haraka Desmond alizama kwenye mkoba wake akatoa zile nyaraka muhimu za Mandi. Joeli aliketi akazipitia, kisha akamwambia Desmond baada ya dakika kadhaa hivi za ukimya, baada ya kunyamaza kwa muda fulani hivi akiwa anapitia zile dokumenti, hatimaye sasa akaongea akamwambia, ya, ni zenyewe. Alisema hivyo yule mwanasheria huku akizidi kutafakari jambo. Desmond aligundua kisha akamuuliza, unafikiria nini Joeli? Alimuuliza mwanaume huyo mweupe ambaye alikuwa na mvi kiasi hivi, ambaye umri wake ulikuwa umeenda kidogo. Nafikiria kuhusu Mandi. Tunachofanya ni kumzika akiwa hai. Nakumbuka mengi ya zamani, alisema Joeli huku akiwa anafuta chozi, kisha akawa sasa anamtazama Desmond. Wewe ni mshamba sana Joeli. Hukuzaliwa kuwa maskini. Huoni hata aibu? Eh? Huhisi haya macho, yani I say. Hivi huoni hata aibu machoni pako? Mwaga wino, mwaga wino hapa. Hatukuanza leo haya mambo, tushaanza kitambo. Mwaga wino hapa, alisisitiza Desmond huku akizidi kumshangaa Joeli. Basi Joeli yeye alichukua peni akaiweka juu ya nyaraka hizo, akamwambia Desmond, hiki ninachokifanya kinaenda kubadili kila kitu katika maisha yangu. Uadilifu na uaminifu wangu kwa Mandi unazikwa baada ya kutia saini nyaraka hizi Desmond. Natamani kurudi nyuma na kuzuia hili lisitokee, alisema Joeli huku akiwa anazidi kujilaumu sana. Mandi ni wa leo wa kesho. Unataka afe ili hangaike na familia yake, si ndivyo? Ndicho unachokitaka wewe? Muda wowote Mandi anakufa. Unapoongea hivyo unataka afe ili mimi nianze kuhangaika na ndugu zake, alisema Desmond. Kisha alimlazimisha Joeli kutia saini ambayo ilikuwa ni saini ya makubaliano kuwa Mandi amempa mali hizo mume wake Desmond. Kwa mamlaka aliyo nayo Joeli alitia saini. Oh, sasa umefanya kwa upande wako. Kilichobakia ni kule hospitalini. Twende tukamalize mchezo, alisema maneno hayo Desmond, kisha alisimama. Sasa Desmond aliposimama pale, yule Noeli akaanza naye kuongea, akasema, Desmond, hivi una uhakika kuwa Mandi atakufa? Joeli aliuliza swali lile akawa akiwa analielekeza kwa Desmond. Asipokufa atakuwa na yaani sikiliza nikwambie kitu Noeli, ndugu yangu, unafanya mambo ya msingi alafu unaanza kujihojihoji mambo ya ajabu. Nisikilize.
Yaani asipokufa atakuwa na mapungufu kwenye ubongo wake. Ni lazima atapoteza kumbukumbu tu. Kwa hiyo hata usiwaze, alisema Desmond kwa kujiamini sana. Baada ya hapa nitakupatia kiasi kikubwa cha pesa, kisha utakuwa na jukumu la kuitunza hii siri, alisema Desmond. Kisha walitoka sasa pale wakaelekea kule hospitalini. Walipofika hospitalini walimkuta Lucia akiendelea kumuuguza nani? Kumuuguza Mandi, maana ndio jukumu lake kuu alilokuwa amepewa. Lucia aliwatazama Desmond na Joeli mwanasheria, akawa anatazama sana pale. Samahani Lucia, kuna jambo mwanasheria wa Mandi amekuja kufanya hapa, alisema Desmond akiwa anamwambia Lucia. Lucia alishtuka akamuuliza Desmond, hivi unahisi Mandi kwamba hataweza kuamka? Alihoja akiwa kama muuguzi namba moja wa Mandi. Alihisi kuwa jambo lisilo la kawaida sana, ndio maana mwanasheria huyo alienda hospitalini. Desmond alimvuta pembeni Lucia akamwambia, sio kila jambo linaendeshwa kimihemko Lucia. Mambo mengine unapaswa kuiangalia tu. Wewe ni nesi na utabaki kuwa nesi, alisema Desmond kwa sauti ambayo iliyokuwa imejaa ukomavu, huku akiwa amemshika mkono kwa nguvu sana Lucia. Hata kama Desmond, nimemwangalia mke wako kwa kipindi kirefu, lipo tumaini ndani yake. Kuwa na subira hebu, alijibu Lucia akimwambia Desmond. Unajua ni nini wewe Lucia? Unajua nini wewe Lucia? Unajua nini kuhusu familia yangu? Kumuuguza Mandi ni jukumu lako, sababu unalipwa. Unalipwa mshahara, hufanyi bure hapa. Hilo ni jukumu lako, alisema Desmond kwa sauti ile ile ya ukali kabisa. Desmond, Desmond, utasubira mkeo ataamka tena, alisema Lucia akionyesha kuumizwa sana. Unajua mara nyingi mtu anapokuwa mgonjwa sana halafu mwanasheria akaja, basi kunakuwa na uwezekano mkubwa sana kuwa kuna mjadala wa mali za mgonjwa. Lucia aliligundua hilo na ndio maana alitilia mashaka. Basi bana Desmond na Lucia walirudi, huku Lucia akiwa sasa akitaka kusema kitu, lakini Desmond hakutaka kumsikiliza Lucia kabisa. Mwanasheria wa Joeli alitoa wino kisha alipakaza kwenye kidole cha Mandi. Akaweka saini kwenye zile karatasi. Desmond alikabidhiwa zile karatasi baada ya kutiliwa dole gumba lile sasa. Kwa sababu tayari Noeli alipoweka wino kwenye kidole cha Mandi, alienda akagandamiza pale kwenye ile karatasi za ambazo zilizokuwa na dokumenti, akimaanisha kwamba amesaini kupitia dole gumba. Hatimaye Desmond akakabidhiwa karatasi hizo, kisha alizisoma tena. Lucia yeye alichungulia kuona kulikuwa kumeandikwa kitu gani kwenye zile karatasi hizo. Sasa Lucia alipotazama aliona maandishi yaliyokuwa yameandikwa makabidhiano ya mali kutoka kwa Mandi kwenda kwa Desmond. Aise, Lucia alistuka sana. Alimtazama mara mbili mbili Desmond. Jinsi alivyokuwa amemchukulia mwanzo, aliona kabisa alimchukulia tofauti kabisa kwa jinsi alivyo sasa. Alimwona Desmond kuwa ni mkatili na jambo ambalo alikuwa analifanya pale lilijaa tamaa za kutosha sana. Alishindwa hata aseme nini. Sasa baada ya kumaliza, Desmond na mwanasheria Joel waliondoka pale wodini. Lucia alichoka roho na mwili, huku akihisi kabisa viungo havifanyi kazi vizuri tena. Ndio hivyo, lakini Noeli ambaye ni mwanasheria pamoja na Desmond waliondoka pale ofisi, pale hospitalini. Sasa Lucia alibaki akiwa amechoka sana kwa kweli. Hatimaye alijikuta akikaa chini taratibu huku akijawa na mshangao mno. Aliona kabisa kitendo kile kilifanywa bila ridhaa ya Mandi. Alifuta chozi lake lililoanza kumdondoka, kisha alijishangaa ni kwa nini alikuwa akilia. Alinyanyuka kisha alimtazama sana Mandi. Alimwonea huruma kwa kweli. Alitamani aamke ili ashuhudie kilichokuwa kinafanywa na mume wake. Akili ya Lucia ikamwambia basi Desmond anaweza kumuua mke wake kama anaweza kumsainisha akiwa hoi kitandani.
basi anaweza hata akaondoa uhai wake. Akili ya Lucia bwana ilifika ukomo wa kutafakari jambo hili. Basi bwana, usiku Lucia aliondoka hospitalini akiwa hoi bin taabani. Alipitia baa akaagiza pombe akanywa, maana jambo lile halikuwa la kawaida kabisa, hasa kwa mwanaume ambaye alimpenda ila hakuwahi kumwambia kwamba anampenda. Aliona moyo wake ulikosea njia, kisha sasa alijichekesha akiwa anaendelea kupata pombe zake taratibu pale. Kisha baadaye alikodi pikipiki ikamrejesha nyumbani kwao. Basi bwana, mama yake sasa alishangaa sana kumwona Lucia akiwa amelewa kiasi kile. Alikuwa amelewa kupita maelezo, hata dereva wa pikipiki alimpa tahadhari. Yaani mama yake alipewa tahadhari na yule dereva wa pikipiki kuwa binti huyo alikuwa amekunywa sana, hivyo awe naye makini wakati anampeleka ndani. Lucia, kwa nini umekunywa hivi mwanangu jamani? Alisema mama Lucia akiwa wakati huo anamuingiza Lucia ndani. Alimpeleka hadi chumbani kwake, alimweka kitandani. Lucia, umepatwa na nini leo jamani? Sijapata kukuona ukiwa umekunywa kiasi hiki, alisema mama yake Lucia, huku Lucia akiangua kicheko, kisha alisema kwa ulevi ule, akawa anaongea huku akiwa amelewa. Ukiwa mzima kila mtu anakupenda, lakini kosa lako umwe au ufe, kila mtu atakuwa adui yako wa maisha yako mama. Basi bwana, ilikuwa ni sauti ya Lucia akiwa amelewa. Kisha alibeua kidogo. Mama yake alitamani kufahamu ni kwa nini Lucia alikuwa amesema hivyo. Kwa nini unasema hivyo lakini? Eti, kwa nini unasema hivyo Lucia? Mama, sisi binadamu ni wabaya sana mama. Tunacheka mbele kisha nyuma tunanuna. Alisema kisha alicheka. Lakini mama Lucia alihisi mtoto wake pengine amekutana na jambo zito sana. Ni kweli Lucia alikutana na jambo zito mno. Basi pumzika Lucia, tutaongea kesho mwanangu, alisema mama yake Lucia, kisha alitoka chumbani humo. Sasa baada ya mama kutoka pale, Lucia alichukua simu yake akampigia Noela. Alihitaji msaada kutoka kwa Noela. Wakati simu hii inapigwa usiku huo, Noela alikuwa amelala na Desmond. Mara moja Noela alishtuka akaipokea huku akiwa mwingi sana wa usingizi. Hello, alisema Noela kwa sauti ya usingizi. Desmond alikuwa amelala. Noela, nahitaji msaada wako, alisema Lucia. Msaada gani jamani usiku? Aliuliza Noela huku akinyanyuka pale kitandani na kwenda dirishani ili tu asimpigie kelele Desmond ambaye alikuwa amelala. Please, nataka msaada wa kisheria kwa mgonjwa wangu. Ipo hivi. Lucia sasa alimuelezea Noela alichotaka kusaidiwa. Hivyo una uhakika na unachokisema? Unaonekana umeelewa sana. Kwa nini tusiongee kesho hili jambo? Aliuliza sasa Noela pale. Sasa Lucia alikubali kuzungumza na Noela kesho yake. Simu ilikatika pale kwa mshtuko sana. Noela alipogeuka alimuona Desmond. Basi msikilizaji, hapo ni sehemu ya kwanza. Hebu tukutane katika sehemu ya pili tuangalie ni nini ambacho kitaendelea. Vipi Desmond atachukua maamuzi gani baada ya kuona kwamba Noela anaongea na Lucia, na Nesi Lucia sasa anataka aweze kupata msaada wa kisheria kutoka kwa Noela, na kitu ambacho anakitaka Nesi Lucia ni kwamba anataka mgonjwa wake asaidiwe. Vipi Desmond atagundua kwamba huyo mtu ni nani, huyo mgonjwa ni nani ambaye anahitajika kusaidiwa kisheria? Na kama atagundua ni nini kitaendelea? Na mambo mengine mengi, hebu tukutane katika sehemu ya pili. Simulizi hii inaitwa Love and Pain, mapenzi na maumivu. Basi msimuliaji wako BHB, sina la ziada katika sehemu ya kwanza, zaidi sana na kukukumbusha na kukukaribisha sana katika sehemu ya pili ya simulizi hii.
La msingi pia nakukumbusha, kama hujabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, angalia chini ya video hii mkono wako wa kulia, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia katika channel yetu hii na uweze kupata simulizi zetu mbalimbali kila tunapoziweka hewani. Wako BHB, bye bye na karibu, endelea kubaki na mimi.